Lakini kumbuka maombi haya kila mara nayakumbusha. Kama wewe ni mwombaji, hakikisha unaombea mahali unapoishi. Weka mkakati wa kuombea mahali unapoishi. Mahali unapoishi pana kutengenezea breakthrough ya kumuona Bwana. Mahali unapoishi hakikisha mbingu zako zi wazi ili upate muda mzuri wa kuomba. Kwa hiyo anza kuombea mahali unapoishi. Ombea ardhi ya mahali unapoishi. Ombea majirani unaoishi nao, kwa sababu mahali unapoishi panaweza kuzuia usimuone Bwana. Mahali unapoishi ndipo panapotengeneza tabia ya watoto wako. Na watu wengi sana hawajui. Watu wengi sana hawajui. Kama uamini, chukua watoto wa Manzese na watoto wa Masaki. Wanafanana, wana umri sawa, wamezaliwa wakati mmoja, lakini chukua watoto wa Manzese wa umri huo huo, chukua na watoto wa Mbezi Beach na Masaki, waweke pamoja, watafanana. Kitu gani kinawatofautisha? Eneo wanaloishi. Mimi sijui Dar es Salaam mahali gani pagumu kuliko kwingine. Ningekuwa kule Arusha ningesema mchukue mtoto wa Njiro na mtoto wa Kambi ya Fisi au wa Oyster Bay ya Arusha. Unajua kule Arusha kuna Oyster Bay. Kule Arusha sehemu ya Oyster Bay wanakula utumbo wa kuku na miguu ya kuku na vichwa vya kuku. Wanaokula kuku wengine. Sasa mchukue mtoto aliyekuzoea kula utumbo wa kuku na miguu ya kuku na vichwa vya kuku, umuunganishe na huyu mtoto wa Masaki. Hawawezi kufanana, sio kwa sababu ya chakula, hawawezi kufanana kwa sababu ya mahali wanapoishi. Ardhi ya mahali unapoishi inaweza kushepu mtu, inaweza kuharibu mtu. Prayer item ya pili, ombea eneo unalofanya kazi. Hakikisha eneo unalofanya kazi, Mungu wako ni Mungu wa hilo eneo. Mahali unapopata mkate wako wa kila siku, paombee. Mahali panapokuvika nguo, paombee. Mahali panapokupa chakula chako cha kila siku, paombee. Maana hapo unapofanya kazi ndipo panapokuvika nguo na kuficha aibu yako. By the way, heshima ulionayo ni kwa sababu unafanya kazi. Kosa kazi uone. Ni rahisi kuchezea kazi kwa sababu unayo. Kosa kazi uone. Ni rahisi kuona mambo yako salama kwa sababu una kazi. Kosa kazi uone. Kwa hiyo ombea sehemu unayofanya kazi, muombee na bosi. Ombea na taasisi na kampuni. Na Biblia inasema utakapokuwa mwaminifu kwa vitu vya watu wengine, siumalizie basi, ndipo Bwana atakupa heshima ya kukaa kwenye vya kwako. Shida watu wengi sana waliookoka ni wavivu kwenye kufanya kazi. Sasa nimtajirishe Tumainiel, nimfanye awe juu. Kwa hiyo unafanya kazi ili upate mkate wa kila siku. Fanya kazi na maono zaidi ya mkate wa kila siku. Haleluya. Sehemu ya tatu. Hiyo ni prayer item zako za kila siku. Ombea sehemu unayosali, mahali unapofanya agano lako na Mungu kwa dhabihu, mahali ambapo unapewa sakramenti mara moja kwa ajili ya ondoleo la dhambi, mahali ambapo ukifa watakuzika, mahali ambapo unabatiza watoto wako. Maana sehemu unayosali kama haiko sawa inaweza kukuzuia usiende mbinguni, inaweza kuzuia uchumi wako, inaweza kuzuia kukua kwako kiroho. Kwa hiyo iombee sehemu unayosali, na sehemu unayosali kuna watu very specific wa kuwaombea. Cha kwanza, mwombee kuhani wa zamu wa sehemu unayosali na mke wake na watoto wake. Sehemu ya pili, ombea wainjilisti na watendakazi wote walioko kwenye sehemu unayosali. Usisahau kumwombea parish worker. Ni very important parish worker, hujawahi kuona. Unaweza ukaona nafasi yake labda ni ndogo, lakini ni muhimu sana. Ndiye anayetandika vitambaa vya kanisani, akivitandika na miungu mingine. Mtaelewa sasa.
Ndiye anayewapa watumishi chai. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo mpaka ukashangaa. Ombea wazee wa kanisa. Ombea wazee wa kanisa. Kama kuna watu ambao ni vikwazo kwenye kazi ya Mungu, wengi sio wote, wazee wa kanisa. Sema, mwaka huu semina moja inatosha, zimekuwa nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno. Hivi kwani mtumishi hawezi kutafuta mtumishi wa hapa hapa? Hawa wanaokuja na kuwalaza hotelini hapa hapa hapa. Yaani wanashikilia hizo fedha, utakuwa ni mali yako. Wazee wa kanisa wanaweza kuwa nguzo ya kuzuia ufalme wa Mungu kuingia kwenye eneo. Na kumbuka, hakuna madhabahu isiyo na wazee wa kanisa. Hakuna madhabahu, ngoja nitoe neno kanisa. Hakuna madhabahu isiyo na wazee. Na nilikufundisha juzi, kazi ya wazee ni taratibu, kanuni, sheria, miiko. Anaweza akakufuata za mwinjilisti, leo umeimba liturujia vibaya. Maana ni mzee wa kanisa, kwake Yesu sio kitu, kwake ameshikilia dini. Anang'ang'ana na dini, utafikiri dini itampeleka mbinguni. Kwake yeye ni dini kuliko vitu vyote. Kwa hiyo kanuni zote anazijua. Ukiruka moja anakuja baada ya ibada pale nje. Sasa, mwinjilisti leo uliruka kipengele kimoja wapo. Leo kuimba liturujia kwa vile vikongosio vyetu. Lakini kuna wengine anasema leo neno limenibariki. Yeye ameondoka na liturujia iliyorukwa, mimi nimeondoka na neno lilohubiriwa limeniponya. Oh, haleluya. Kwa hiyo ombea wazee wa kanisa kwenye eneo unalosali. Ombea kwaya. Very important, ombea kwaya na vikundi vya kusifu na kuabudu. Viombee.